Yatoke kwako na yeye akakuwakilisha wewe, nasi tukayapokee kwa nguvu moja. Baba, mkono wako wenye nguvu ukayashike maisha yetu, na maneno hayo yakatuongoze kwa ajili ya kurithi uzima wa milele. Baba mwema, katika ibada ya leo tupo Yesu, tumekuja kwa ajili ya kukuabudu, lakini Yesu, tuna wiki hii, wiki ya Jenga Yerusalemu. Tumekuja Yesu kwa ajili ya kuchukua baraka zako. Tumekuja Yesu kwa ajili ya kukuita wewe ili Yesu ukatusaidie. Tunakusihi Baba mwema, ukasikie maombi yetu, ukasikie haja ya kanisa lako. Kanisa lako linahitaji kuwa na fedha kwa ajili ya kujenga hili kanisa kumalizia, na nasi tumepiga magoti wote hapa na wengine hawako hapa. Tunakusihi kwa huruma zako ukatuunganishe pamoja, ili Baba mwema, tukio kubwa la siku ya Sabato tunapoenda kwa ajili ya kuchangia fedha kwa ajili ya kujenga kanisa lako, tunakusihi Baba mwema likafanikiwe. Tunaomba Baba mwema, malaika wako walinzi wakatuepushe na mambo mbalimbali, matatizo mbalimbali, ili lengo kuu la kanisa lako likafanikiwe na jina lako litukuzwe. Baba mwema, tunaomba baraka zako ziendelee katika wiki hii, wagonjwa ukawaponye, wenye shida mbalimbali ukawaponye, ili Baba mwema, kila mmoja anayehudhuria katika semina hizi, watu wako wote wanaohudhuria, Baba mwema, wakauone mkono wako katika wiki hii. Tunaomba Yesu, amina.
Katikati, Bwana asifiwe. Na upande ule wa Kenya, haleluya. Kenya wako na sauti iko juu kushinda Tanzania na Zambia. Zambia, Bwana asifiwe. Tanzania, haleluya. Kenya, Bwana asifiwe. Sisi zote haleluya. Sisi zote Bwana asifiwe. Ukiangalia wale tulikuwa nao juzi na jana, utagundua leo niko na furaha, maana kwaya yangu wamekuja. Walikuwa wameenda kuhubiri mbali, wakakwama njiani, wazee wa na nashukuru kwamba wako pamoja nasi leo. Jina la Bwana litukuzwe. Hata hao wengine nyote waimbaji, nyinyi ni marafiki, lakini urafiki wenu nami ni wa siku tatu tu, kwa sababu tumeonana jana, wengine juzi, ambayo utaandika. Kama hauna kalamu, azima. Kama hauna kitabu, omba karatasi, maana niliwaeleza jana na juzi, kuna watu huwa hawaandiki, na hata nikikuuliza uombe kalamu na karatasi hutaandika, lakini wale wa kuandika mtafaidika. Omba, omba tunapoanza ufunuo. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amen. Jana tuliona kwamba mwanadamu, kila mwanadamu ako na mviringo tano, aina tano za utu, aina tano za utu. Niliwatajia kwamba wewe katika ubongo wako na maisha yako na tabia yako uko na miviringo mitano. Kamviringo kadogo kandani kanaitwa ring, the inner circle. The inner circle ni ring. Alafu namba 2 ni the second inner circle ambayo ni kubwa kuliko ya ndani, na ya tatu, ya nne, ya tano, na kila mtu ako na miviringo mitano. The inner circle kwa wale mumeolewa na wale mumeoa, the inner circle hapa ndani ni wewe na mume wako, ni wewe na mke wako. Hiyo ni mviringo wa kwanza. Kule mlitoana ni nyinyi wawili mnajua yale mliongea na yale mnaongea, na mengine mnaongea usiku mkiwa peke yenu, mkiwa na giza, ni mambo yenu, the inner circle. Na hiyo hakuna mtu anaweza ingia. Hiyo inaitwa private life, maisha ya ndani, the inner circle. Mviringo wa pili, kuna watoto wenu sasa, wawe wawili, wawe saba, wawe 10, ambao sasa ndio the member wa familia, the family members ambao wako katika mviringo wa pili. Mviringo wa tatu, kuna watu wa ukoo na watu wa kanisa. Maana ndani ya kanisa na Wakristo tunaambiana kwamba nyinyi ni ndugu zangu na kaka zangu, dada zangu, wote tunaambiana we are brothers and sisters in Christ. Na brothers and sisters in Christ pamoja na watu wa ukoo wanawekwa level moja. Mpaka hapo tuko pamoja? Mpaka hapo tuko pamoja? Tunaweza kuwa pamoja lakini bado hujaelewa. Mpaka hapo umeelewa? Umeelewa kitu? Nimekuambia miviringo ni mingapi? Eh? The inner circle iko na watu wangapi? Nani na nani? Baba na mama, mama na baba. Basi Tanzania mviringo wa pili. Tanzania mviringo wa pili, mko watu karibu 100. Tanzania mviringo wa pili, baba na mama. Kenya mviringo wa tatu. Kenya mviringo wa tatu. Sasa ni watu wa ukoo na watu wa ukoo.
Ni mviringo wa nne. Mviringo wa tano ni mwanadamu yeyote. Kwa hivyo kutoka kwa inner circle, mahali ni baba na mama, halafu uelekee kwa watoto, mviringo wa pili, halafu uelekee mviringo wa tatu ambao sasa ni relatives wako pamoja na watu wa kanisa, na kutoka kwa community inakutoa picha yako, wewe ni mtu wa aina gani, wewe ni mtu sampuli gani, kutokana na hapa ndani mahali ulipo. Kama haujaoa, kama hauna familia, the inner circle haipo.